Rudi kwa mpenzi wako. Wazazi wa Kefa tusimame juu. Baba, ninakuomba hapa mbele. Sogea hapa mbele baba. Siku zote alikuwa anasema nitawaletea chombo, nitawaletea mwanamke wa maisha yangu. Huenda nyinyi mlitamani amuoe mwingine, lakini alisema mimi ninaye chaguo la moyo wangu. Kefa akiwa anawaletea huyo binti, mkiona mmeuziwa mbuzi kwenye gunia, sio yule mliyemfikiria ninyi. Mnapopokea mwe mnatia huruma kama mnaomba chenji hivi. Lakini mkiona amewaletea chombo cha maana kimeenda shule, mnapopokea keki pigeni makofi mengi sana na vigelegele. Kefa, unampeleka binti kwenu akawajue wazazi wenu. Kazi yako moja, msindikize. Ukimaliza tu zulia jekundu, mkabidhi hiyo keki. Simama nyuma yake, shika gauni, msindikize. Huyu ndiye akakabidhi hiyo keki kwa wazazi. Studio, msindikize.
Mighty God, hallowed be the name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise.
Makofi kwao na vigelegele.
That I breathe,
Tuweke mezani keki,
that I sing, you're the lover of my soul.
tuwapokee wazazi, hiyo keki iwekwe mezani.
There is no impossibility.
Sante binti, usiondoke na mme wako. Baba yangu nimeona anaongea kisafa kabisa, ameshindwa kupiga makofi na vigelegele, anaongea kisafa. Huyu binti sijui wamemudani lodi, haamini macho yake, malaika si malaika. Wazazi, naomba tuketi. Baba, natamani ukae hapo hapo, ngoja nikupe siti ukalie hapo hapo. Kefa, sogea jirani ya binti. Wazazi wa Kefa, huyu ndio mpenzi wake Kefa. Kama mnavyomwona binti ni mpole, binti anaonekana ni mtu mwema. Niombe mawifi tusimbuguzi binti. Niombe wazazi tumwache Kefa enjoy na ndoa yake. Kama Kefa alikuwa kijana wenu, ukiwa bachelor wewe huna nyumba, wewe ni msela tu. Muda wowote utapigiwa simu na wazazi, tunakuhitaji uende shamba, uende huku na huku. Hivi sasa asipigiwe binti huyu simu ya kumuomba haraka haraka kiasi hivyo mpaka apate ruksa kwa binti. Na Kefa, nikwambie ukweli, hata iwe mwakani wakakupigia simu haraka haraka, njoo sijui kuna nini, waambie niko honeymoon. Binti, hawa ni wazazi wako, ukiwapenda watakupenda. Wazazi mkimpenda binti atawapenda. Kefa ni mfanyakazi wa serikali, alikuwa akipata mshahara unakuja kwa wazazi. Hivi sasa utapitia kwa sekretari. Baba, ukimpenda sekretari, jiandae kula suti kama hizo za kutosha. Katika mabinti ulionao, huyu mpende kuliko mabinti wote, maana ndio binti wako kwa sasa. Pigeni makofi mengi na vigelegele. Kefa, binti kaja kwa wazazi, anatamani awajue wazazi. Kazi yako ni moja, utamtambulisha kwanza binti, mtambulishe.